Brother vipi?
Safi bwana, inakuwaje?
Fresh, mambo unasemaje?
Safi, hongereni.
Ah bwana, tunashukuru sana.
Hongereni kwa kazi.
Bwana tunashukuru, tumepambana dogo zako na nini? Changamoto za Dar es Salaam ndio hivyo tena.
Kama kawa.
Bwana tumekutana Sabasaba, unazungumzaje Sabasaba mwaka huu?
Nina uzoefu kama maonesho mawili matatu. Ikiwa hii ni ya 48.
Ndio.
Kwanza nimefurahishwa na ndani miundombinu.
Safi.
Kulikuwa na changamoto ya njia zilikuwa za vumbi kwa baadhi, lakini mwaka huu unaona TanTrade wameamua kupiga lami karibia sehemu yote yani.
Safi. Ndio.
Unapita yani wameboresha sana.
Wamboresha sana yani.
Vibao vile vinaonyesha mabanda mengine yameongezwa, kama kule kulikuwa na Mkapa siku ya Hassan Mwinyi, yameongezwa mabanda mengine ambapo taifa la China limechukua kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Najua pale wana masuala yale East Africa pale vile vile.
Sana.
Kwa hiyo mabanda yamekuwa ni mengi, alafu kulikuwa na sehemu nyingine unaweza kama zilikuwa loose, ila taasisi zimejiongeza, zimechukua zile sehemu wakaweka mabanda yao wao wenyewe.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo yani watu wamejitosheleza kwa kutosha. Hata sehemu ambapo banda lilikuwa lina watu wengi, kwa mfano TWCC zamani kuta jasiriamali wengi wa kina mama, lakini mwaka huu unaona kuna space na wametafutia mabanda mengine.
Ndio.
Kwa hiyo nimependa kwa space hiyo, miundombinu, mambo mazuri kabisa.
Safi sana. Na leo bwana hapa Mwenyezi Mungu alijalia hadi TBC pale tumekutana na mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ulikuwepo sijui?
Nilimwona wakati anaojua, nilikuwa na vitu vingine lakini nilimwona, hata aliongea na bosi wetu pale Kimbori na wengineo, niliona.
Unamzungumziaje?
Pia niwapongeze kwanza. Mwaka jana walikuwa na banda, najua pia mwaka huu wana banda.
Sahihi.
Viongozi wale wa kidini wamekuwa ni mstari wa mbele sana hususan katika kuhubiri amani. Na si tu wa kidini, niliona hadi kina Mama Teri na washauri wengine wamewachukua vile vile kama wazee ambao wanahakikisha kwamba swala la amani linahubirika vizuri. Amani ndio kila kitu. Kwa hiyo tukiwaona wale basi tunaona tayari wameshaweka alama kwamba ni amani. Na hawasemi tu kwa sababu wao wenyewe, wanaturudishia sisi. Ni sawa sawa wanasema mzee kwa vijana, huwezi kumdharau mzee. Yaani huwezi kumdharau mzee. Kwa hiyo wana vitu vyao wanavyovisema inabidi wewe ufuatilie.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kama swala la amani wale wakiwepo wanalisisitiza, unakuwa unajiuliza kwa nini wazee kila siku wanasisitiza amani na wakati wao umri umeenda nini, watulie.
Sahihi. Kweli. Kweli.
Wanaitengeneza hii nchi ibaki na historia hii hii. Yaani tusivurugane vurugane.
Safi kabisa. Asante bwana. Ndivyo ndivyo.
Unajua, yes. Unaona mataifa jirani na mengineyo nini?
Ni kweli.
Yes. Kwa hiyo amani ikitoweka inakuwa ni shida.
Kila kitu hamna.
Kwa hiyo wale mimi nawasifu sana na nawapongeza kwa kazi nzuri viongozi wetu wa dini, na umeona umoja vile vile. Madini ya zile ni dhehebu tofauti, lakini wamekutana pamoja na wanahubiri kitu hiki kimoja, amani.
Kimoja. Bwana nashukuru sana. Nimekutana na mwandishi nguli yani Adi Gangana. Yani kipindi chake na kifuatilia ni noma sana. Bwana nipe tano.
Asante mzee wangu.
Bwana.